Tabiri, kipindi hiki sio kizuri kwa matembezi yako, kwani muuaji bado anakuinda. Pia amekuweka kama kiporo. Sasa unatakiwa kusitisha safari yako na kurudi nyumbani kwa haraka. Tena hautakiwi kutembea kwa miguu, kwani ni hatari kwako. Pia muuaji atakuwa bado yupo kwenye mawindo yake.
Kimbo, ulienda wapi? Maana uliondoka ghafla tu bila hata ya kuniaga.
Zoti, kipindi ambacho unaongea na wewe, nilimuona muuaji akiwa sehemu anaenda kufanya mauaji yake.
Na vipi, uliweza kumzuia? Na nani alikuwa amehitajika kwa wakati huo kuuawa?
Ni yule yule mtabiri ambaye nilikuwa kwa hapo mwanzo, na mmoja alimfuata ili akatimize lengo lake, lakini mimi nilifika kwa haraka sana na nikaweza kumzuia.
Hakika umefanya jambo zuri sana. Hata mama akija kusikia lazima atakupa pongezi. Tena anaweza akakupa hata uraia, ukawa mwanaimani mmojawapo katika himaya ya Zonge.
Sawa Zoti, acha mimi niwahi Kipe na sijui yupo kwenye hali gani.
Mtabiri, mbona sio kawaida? Yaani mtabiri na utu uzima wake na ni mtabiri wa himaya ya Zonge. Yaani kukimbia kiwepesi wepesi kama hivi. Hapa kutakuwa kuna shida hapa. Ila uzuri wake nishapata ubuyu, yani umbea, na bado wa moto moto. Lazima niende nikaugawe. Haina haja ya kubaki nao. Na hichi ni kama kifungua kinywa kiupande wangu. Na hapa haina haja tena ya kupita njia hii. Acha nibadilishe njia, maana asije kunikuta bure na nikashindwa kufikisha umbea sehemu inayotakiwa. Maana umbea ni wa mashamtiti, maana umbea ni wa shamsham, na umbea haina haja kuongea sana.
Hawa wawindaji wamekuwa vizuizi na kufanya mambo yangu nisiweze kufanikisha.
Ndio wamekuwa vizuizi na kufanya mambo yangu nisiweze kufanikisha.
Sasa hii ndio zamu yao, hii ndio zamu yao.
Sasa lazima nidili na wao mpaka niwadhibiti, kwani hawawezi kunizidi hata nguvu.
Lazima nidili na wao mpaka niwadhibiti, kwani hawawezi kunizidi hata.
Huyu muuaji mbona ananifuatilia sana mimi? Na anahitaji nini kutoka kwangu? Na hii ni mara ya pili sasa ananifuatilia. Anahitaji kuniua kabisa. Ni nini hatima ya maisha yangu? Maana mpaka sasa naishi sana na wasiwasi na mashaka juu yangu. Na hali ikiendelea hivi, basi nitakuja kupoteza maisha yangu. Nimeshakumbuka kitu. Itabidi nimfuate Babu Kipe, kwa maana yeye ndiyo ni msaada wangu kwa sasa.
Mama, mbona unaonekana kama hauko sawa? Ni mtu mwenye jazba na mwenye hasira nyingi sana. Vipi utokapo? Kupo salama kweli?
Hamna Kitego. Mimi niko sawa tu, wala usijali kuhusu mimi.
Sawa. Alafu kuna umbea nahitaji nikupe, na huo umbea ni bado wa moto moto, kwa maana sijampa mtu yoyote zaidi yako, na wewe ndiye wa kwanza.
Umbea gani huo Kitego?
Kipindi natoka sehemu ulioniagiza, nilipishana na mtabiri njiani, na alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana na hofu kubwa, na hata nilipojaribu kumuita hakuweza kuniitikia, kwa maana alikuwa anakimbia, na sijui hata alikuwa anakimbizwa na nini.
Kipe, vipi kuhusu Kitego ulumizwa mama? Inaonekana kuwa kuna kitu kimejificha kati yenu.
Una maana gani kusema hivyo?
Kitego anaonekana anakupenda sana, ila anashindwa kukuambia ukweli.
Kimbo, tuachane na hayo mambo na tuzungumzie vitu vingine. Lakini Kitego ni mtu safi sana, pia ni rafiki mzuri. Kwa hiyo basi.
Shh! Kuna kitu.
Jamani, hapa si mahali salama tena. Tunatakiwa tuondoke haraka iwezekanavyo, kwani muuaji yuko karibu. Kimbo, usitake kuniambia ulivyokuwa pale haukuweza kuhisi kitu chochote.
Zoti, kipindi nilipokuwa kwenye mazungumzo mimi na Kipe, ndio nikaanza kuhisi kitu kama kuna ujio. Baada ya hapo ndio nikaona watokea wewe.
Basi muuaji alikuwa karibu na alikuwa akiwanyemelea, na nilihisi hivyo, ndio maana nikaja kwa haraka sana. Pia kwa kipindi hiki muuaji amechachamaa mpaka hakikishe anatoa kafara yake ya mtu mmojawapo, kwani ni muda sana hakuweza kufanikisha hata mauaji. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa macho kwa sasa. Tusipoangalia tunaweza tukapoteza uhai wetu.